Na mtazamaji, siku moja tu baada ya kushuhudiwa rabsha na machafuko katika taifa la DRC, rabsha iliyopelekea kuvamiwa kwa afisi za ubalozi wa Kenya, Uganda, Rwanda na Ufaransa. Jumatano hii tulifanya mahojiano ya kipekee na aliyekuwa balozi wa Kenya nchini DRC, Dr. George Sirengo Masafu, ambaye amesimulia kwa undani matukio haya yanayoshangaza ulimwengu, anavyotujuza Leonard Wamalwa.
Mwanzo wa mazungumzo yetu, Balozi Masafu anasimulia kwamba vita na michafuko si jambo jipya katika taifa la DRC Congo kwa muda wa zaidi ya miaka 30 iliyopita.
What is happening in DRC now is what has been happening for the last 30 years. It's just that it happens in phases. There was phase one of Mobutu with the Banyamulenge. These Banyamulenge are Rwandese or Rwandese speaking group in DRC. So during Mobutu's time, there was a war between the Banyamulenge and the Congolese government because the government discriminated against them and said they are Rwandese, they must go back to Rwanda. So that's how the fights began.
Kuhusu uvamizi wa afisi za ubalozi wa mataifa mbalimbali likiwemo taifa la Kenya, Uganda, Rwanda, Afrika Kusini na Marekani, balozi huyo wa zamani wa Kenya nchini DRC anasema uvamizi huo ulitokana na serikali ya DRC chini ya Rais Felix Tshisekedi kuamini kwamba mataifa hayo hayakufanya juhudi za kutosha kusaidia taifa hilo kupigana na waasi wa M23 licha ya mataifa hayo kutuma majeshi yao nchini DRC.
Embassies being looted, being fought by the Congolese. It's just a simple reason. The president had been insisting that every country must condemn Rwanda as the aggressors and that we should support military approach. But paradoxically now, is the M23 who are having a military victory over the DRC. A number of times I go to see the president and explain to him, Kenya is still the same, the policies are the same. But see, that if Kenya is our friend, why are they not killing the M23? Why are they not shooting? Why are you just telling these guys to go away? You people seem to be friends with Rwanda. These M23 are Rwandese. They have been killing Congolese. You have come here with guns. We thought you were going to kill them, and you have not killed them. No, no, you guys must be cooperative. So now they are revenging on the embassies, whether it's the Kenyan embassy or French embassy, or, you know, all ambassadors were now found, were charged to be guilty. So they came and looted. Kenyan embassy yesterday was emptied, everything. Even the cars were taken away. They carried, even my chair I used to use, they carried it away.
Balozi Masafu anafichua kwamba licha ya taifa la Kenya na mataifa mengine ya Afrika Mashariki kuwapeleka majeshi wao jijini Goma kupigana na waasi wa M23, vita hivyo havikuwa vya kijeshi alivyotaka Rais Tshisekedi, bali majeshi hayo yalistahili kuleta utulivu ili rais wa taifa hilo na viongozi wa waasi wawe na mazungumzo pamoja na rais wa Rwanda Paul Kagame anayedaiwa kufadhili waasi hao wa M23.
If the regional force had been in Goma now, the M23 could not have ended. Yeah, but now the M23 just found an open ground. The local army is very weak. It cannot fight the M23. Yeah, and they were under pressure from the civil society, from a lot of that Kenyan. We thought Kenya are our friends. They came here to help us to kill the M23. Now they're just sitting. But at that time, the war had stopped. But then we were told M23 to move without even you killing any of them. Are you friends?
Aidha, Balozi Masafu anasimulia zaidi akisema waasi wa M23 ni Wanyarwanda waliozaliwa nchini DRC ambapo wanabaguliwa na serikali ya DRC ikiwalazimisha kurudi Rwanda ambako waliko wenzao wa jamii ya Banyamulenge, ila waasi hao wanaamini kuwa wao ni raia wa taifa la DRC.
The Rwandese who are born and are supposed to be citizens Of DRC have never been issued with any identification document. In fact, most of the world believe that the M23 are Congolese citizens. They are freedom fighters who want to go home. But the DRC leadership have refused to talk to them. So this is a liberation war kind of that they are fighting. And even President Ruto came twice when we were there to try and assess the situation. So Kenya was very much committed in helping DRC to avert a war.
Hata hivyo, mwanadiplomasia huyu anahoji kwamba utata huo utakamilika kwa njia ya kisiasa punde tu Rais Felix Tshisekedi na Rais wa Rwanda Paul Kagame watakapokubali kuwa na mdahalo na kupata mwafaka wa kudumu kuhusu utata huo.
In Kenya, we have the Bukusus in Bungoma, in Western Kenya, and we have the Mama Masaba in across the border. We go for ceremonies, Masaba, and come back. Suppose the president of Kenya said, Bukusus are Ugandans because the majority are in Uganda, so they must move and go to Uganda. What did you expect? Or if Museveni now said, the Bamasaba must move to Kenya because they speak the same language like Kenyans. Yes. Blaming Kagame that is supporting M23 is very, very simplistic. That's not the case. The case is so compounded, and it takes the president of DRC and the president of Rwanda to sit together and find a political solution to this.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.